Nitazungumza zaidi kuhusu mchezo namna ambavyo ulikuwa, lakini ukiniuliza upangaji wa matokeo hakuna ambaye anathibitisha hilo. Yaani hakuna ambaye ukamuuliza kwamba ni kweli kulikuwa kuna upangaji wa matokeo akakuthibitishia. Kwa nini? Kwa sababu kila mchezaji anayesajiliwa kwenye timu husika nafasi ya kucheza iko mikononi ya kocha, lakini pia naye mwenyewe. Sio? Kwa hiyo kocha ndo anaamua yupi wa kuanza na yupi si wa kuanza. Kwangu mimi ukiniuliza kwa nini kuna wachezaji ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars na jana wa kuanza, nitakwambia ni sababu za mwalimu. Yaani yeye ndo aliona kwamba ni mchezaji yupi ambaye anafaa kwenda kuanza kwenye mechi husika ya Young Africans na namna gani ambavyo anaamini kwa yeye kumpatia nafasi atanufaika vipi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama ulitazama mechi, bado kumekuwa na maneno mengi hata nje ya uwanja kwamba ukaribu ambao Young Africans wako nao na Singida Black Star ni kama kuna namna ambavyo wanashare baadhi ya vitu. Lakini kwangu mimi naamini ukaribu of course unaweza ukawepo, lakini ni nje ya uwanja. Ndani ya uwanja tunaona taswira ya tofauti kabisa. Kama utazama mchezo uliopita wa kwanza kabisa, raundi ya kwanza achezea Zanzibar, Young Africans alishinda goli 1 kwa mbinde sana. Lakini kwenye mchezo wa jana pia anashinda goli 2-1. Sifikiri kama lingekuwa ni tawi lao ama huo uhusiano ambao unazungumzwa, sifikiri kama angeweza kumpa hii changamoto ambayo tumeiona, sio? Kwa sababu unatazama namna ambavyo alikuwa anapishana ndani ya uwanja, ni kila mmoja alikuwa anathibitisha kwamba ana wachezaji ambao wanaweza kumpa hiyo shauku ama end product kwenye maeneo yote kwa namna ambayo timu yake anataka icheze. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa nini tusisifu ubora wa Young Africans ndio umekwenda kuamua mechi ya jana? Kwa sababu hata hivi sasa ukawekewa Young Africans na timu yoyote ambayo ya daraja la katikati, manake kwa hali ya kawaida kabla tu hata mechi kuchezwa, asilimia ya kushinda inakuwa kwa Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tupongeze tu ubora wa Young Africans kwa namna ambavyo alifanya maandalizi yake akijua anakwenda kukutana na timu ambayo of course ina wachezaji bora, lakini namna gani ambavyo naweza kupishana nao na nikapata kile ninachokihitaji, namna gani ambavyo naweza nikawa nawauliza maswali ambayo watashindwa kunijibu. Na ukitazama hata namna ambavyo timu jana ilikuwa inacheza, goli mbili zenyewe ambazo wamezifunga, ulikuwa unaona ni ubora tu wa mchezaji mmoja mmoja, sio? Hata goli ambalo linafungwa na Clement Mzize ni uwezo wa mchezaji binafsi, yani kutaka kuthibitisha yeye ni mchezaji wa namna gani ndio lilipelekea lile goli anaweza kulifunga. Kwa hiyo kuna namna ambavyo maneno yataendelea kuwepo, na uzuri ni maneno ambayo yanazungumzwa na mashabiki. Kwa hiyo kwangu mimi sifikiri kama nina nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye hilo swala ambalo linazungumzwa kwamba kuna upangaji wa matokeo aliyakuwa hakuna ushahidi, kwa sababu wengi tunaamini kwa sababu wachezaji tu hawakuanza kwenye kikosi cha kwanza, tusiweke kama sababu ya Young Africans kuwahukumu kwamba walikutana na timu ambayo tayari ni kama ilishapanga nini ambacho kinakwenda kutokea. Nafikiri tu ni ubora ambao Young Africans alikuwa nao, na ingekuwa ni kama kuna upangaji wa matokeo basi kama Young Africans kama Singida alianza na wachezaji wake ambao wamekuwa wapati nafasi na anajua kabisa anakwenda kukutana na Young Africans ambao ni bora, Young Africans naye pia asingeanza na wachezaji wake muhimu, kwa sababu angeamini kwanza hata nikianza na wachezaji ambao wamekuwa wapati nafasi bado atanipa end product nzuri, kwa sababu tayari tumeshapanga matokeo. Kwa hiyo tusifu tu ubora wa Young Africans.